Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Ukiwa kiongozi, na sasa wewe ni kiongozi na ni kiongozi mwanamke, bakia kuwa mwanamke. Baki kuwa mwanamke, hupungui chochote ukibaki kuwa mwanamke, na kwamba ni wewe ni mwanamke. Wengi wanapata tabu kwa sababu anajaribu kuwa mwanaume. Yeah. Yaani anaanza kufikiri akifokafoka, akipewa UDC, weka huyu ndani, weka yule, nasema wewe. Baki kuwa mwanamke. Kila mtu atakuheshimu na kila mtu atakuheshimu. Unayehisi uheshimiki ni wewe. Wewe kama ni mkuu wa wilaya ni mkuu wa wilaya tu. Wewe kama ni afisa tarafa ni afisa tarafa tu. Kama wewe ni mheshimiwa mbunge ni mheshimiwa mbunge, na kila mtu anakuheshimu. Anayejihisi mwanamke ni wewe. Na ajenda kusema mimi kama mwanamke, mimi kama hii, achana nayo. Nani ajui? Achana na hiyo biashara. Wewe DC songa mbele. Wewe mkuu wa mkoa wewe songa mbele. Wewe mbunge songa mbele. Kila dakika oh, mimi mwanamke, sijui sisi wanawake. Kwani nani kakwambia kuna shida gani? Eh? Na mnashiriki hata kuwaharibu viongozi wetu wa juu. Mheshimiwa kama mwanamke, mwanamke huyu ni kile cheo. Nani amesema mwanamke? Yaani iko wapi hiyo biashara? Mbona mmenyamaza? Alikuwepo hapa Mama Makinda alipokuwa spika, mimi msaidizi wake. Wala mimi sitaji popote. Kila wakinyanyuka, spika mwanamke, spika mwanamke. Sasa najiuliza, kwani kuna shida gani? Ni kweli spika Mama Makinda mwanamke ni spika. Sasa kuna shida gani? Hii mwanamke anakujaje? Mbona mimi ameniambia mwanaume? Si mnaona kuna shida eh? Yaani nyinyi mkiwa na nafasi, nyinyi wenyewe ndio mnaanza mwanamke, mwanamke. Yeah. Haina kazi, haina maana. Mwenyekiti wa kamati, mwenyekiti wa kamati. Wewe mwenyekiti wa kamati kama mwanamke. Yaani wewe ndio unawakumbusha watu, wewe mwenyewe ndio unajishusha tuseme. Na kujiweka kwenye klasi mwenyekiti, mwenyekiti. Wewe mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wetu wa kijiji fulani. Mtu atauliza, mwenyekiti wenu mwanamke, inakuhusu? Kabidi ujumbe wangu huo. Na ndivyo walivyo wenzetu wa Norway nilichojifunza. Wanabaki walivyo. Ni wapole sana. Ni wataratibu sana. Ukiwa umeenda benki, umeenda posta, umeenda wapi, unakata tiketi, utahudumiwa vile vile, yani vizuri, utafikiri wako kanisani, yani utafikiri utaratibu wa kanisani hivi. Yani mpaka unafurahi unaona hawa watu vipi? Huyu ndio cheo fulani. Watakuheshimu zaidi utakapomhudumia mtu vizuri, afu anagundua kwani huyu ni nani? Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge ametuhudumia sisi chai. Amenyanyuka mwenyewe akatuwekea chai kwenye. Watakuheshimu na kesho kutwa na kesho kutwa. Lakini umekaa pale huwezi kufanya chochote kwa sababu wewe mkubwa na wewe ni mwanamke. Wewe bwana wewe. Wewe wahudumie tu chai jamani, karibuni karibu. Yaani unawapa mtihani, unawapa deni hao watu ambalo watasimulia siku zote. Yaani mheshimiwa alikuwa anatugawia soda mwenyewe mkononi. Ndio namna ya kushinda ubunge hiyo wakati wa kampeni. Unahudumia mwenyewe, unafanya nini mwenyewe. Kama yani natural, kama mama, kama mwanamke ali, wanawake ni wakarimu, wanawake ni watu wema, wanawake wanatunza, wanawake wanajali, unabakia na sifa zile zile. Sasa plus cheo ulicho nacho, watakuheshimu zaidi na zaidi na zaidi.
Wanawake mpo? Leo hapa mmempa tunzo rais wenu.
Rais mwanamke kwa bashasha na furaha kubwa. Lakini nataka niwaambie wanawake, bado hatujaweka rais mwanamke. Sasa ndugu zangu, rais mwanamke tutamweka mwaka 2025. Wanawake oye!
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.